Tuna matatizo ambayo yapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa nakuja sisi hapa hatuna kabisa kituo cha afya. Hatuna kituo cha afya. Lakini tumeletewa ambulance itusaidie walao kupeleka watu. Hatuna kituo cha afya. Tunahitaji huko tunakokwenda tuwe na kituo cha afya. Na hili wananchi hawa wote wameliweka ndio namba 1. Pawe na kituo cha afya. Kiwe na kituo cha afya tena. Tena kituo cha afya hapa, pamoja na kwamba sisi tuna maeneo kidogo tumezungukwa na hifadhi. Ikiwezekana, mkuu wa wilaya, tuweze kujengewa kituo cha afya hata kama ni padogo tujengewe. Daktari alikuja akasema nani hapa, amesema amemwakilisha, akasema hapa ni padogo. Mimi nilisema hata leo nasema sehemu kama ni ndogo tumezingirwa na hifadhi, kijengwe kituo cha afya hata kama ni cha ghorofa. Huku juu kuna nafasi kubwa kwa kujenga. Zipo nafasi kubwa za kujenga, sio lazima ujenge chini kama fuko. Fuko ndio wameumbwa kwa kujenga chini, sisi kwa kujenga chini na kwenda juu mpaka tu, si kuna nafasi kubwa tumeachiwa huko. Kwa hiyo tunahitaji kituo walau kijengwe kiwe cha ghorofa. Tena iwe ni mfano katika wilaya ya Makete, hatuna majengo ya namna hiyo. Hatuna majengo ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi ninachokisema hapa ni cha ukweli na kinatoka moyoni. Mabasi yanafika hapa, ni historia. Mabasi yalikuwa hayaji, hata magari makubwa yanakuja hapa, magari mengine yanakuja kwa sababu tumejengewa. Lakini kuna umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna umeme katika vijiji vyetu. Kwenye vijiji umeme umefika vijiji vyote, isipokuwa baadhi tu ya sehemu ambazo hazijafikiwa na umeme. Tuna sehemu kama 4 hazijafikiwa na umeme. Kuna mtaa mmoja huko chini unaitwa Ilongelo haujafikiwa na umeme. Kwenye mtaa huko tunahitaji itafikiwa umeme, tunajua. Halafu pia kuna kijiji cha Nkondo sehemu mbili ya Lulongoti haujafika umeme. Hizo ndio matatizo kidogo. Halafu kuna kijiji pia cha Nkondo hicho hicho Ipugi, kitongoji hicho akija pata umeme, na Igala kule. Sehemu hizi nne ndo tunategemea kabisa afisa umeme atakuwa yupo hapa, naye mmefuatana hata labda na nani anajua kwamba hao watapata lini, lakini ndio sehemu ambazo hazijapata umeme. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika huku. Ukiachilia hiyo kwenye kilimo, mama amemwaga ngano huku. Amemwaga ngano, nadhani umepita huku kwenye mashamba yetu ya kutosha. Umekuta kwa kweli kila mahali watu wamelima ngano, na nchi ambayo kwa kweli Mwenyezi Mungu aliibariki ni nchi hapa ya Ikuwo. Ikuwo kuna mazao ambayo yanaweza yakalimwa wakati wowote yakastawi, hata ngano. Kwa hiyo tumeletewa vitu vingi. Mbali ya hiyo labda kuna matatizo kidogo ambayo naweza nikazungumza. Mtu aweza akajitahidi akatatua matatizo yote kwa mara moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na historia na Mheshimiwa Diwani kuhusiana na swala la kituo
Kwa hiyo inamaanisha diwani analia sana.
sana sana, takriban miaka nafikiri ni kama sio mitatu minne. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli kabisa anachokisema Mheshimiwa Diwani, kwa maana ya eneo ni eneo dogo. Tulikuja hapa tukafanya study, tukalipima lile eneo likadhihirika kuwa ni dogo. Lakini leo nimefurahi Mheshimiwa Diwani amejenga hoja nyingine kwamba uongezaji au ujengaji wa hayo majengo mapya basi tuelekeze kwa kwenda juu. Kwa sababu ni ombi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nilichukue.
Nijazilizie. Kwa taarifa za idara ya afya, kwa muda niliokaa pale, yani kuna lugha tulikuwa tunaita kituo cha afya Ikuwo, mnakumbuka? Sasa lugha ile imeenda ikaja hatua fulani hivi zikatushinda. Ni hicho kutokuwa na mawodi ya kina mama na ya kina baba. Serikali ikaja na mpango wa kuweza kujenga wodi lile, tukaenda nalo tukaleta milioni mia ngapi wakati ule huko madarakani, ingalau tupate, na tumekuja kulimalizia. Sasa pale tuna wodi la kina mama na watoto, tuna wodi la kina liko hapa. Kwa ndoto ya kuita kituo cha afya Ikuwo akilini tusiondoe, tubaki na wazo hilo. Na swala la kusema eneo ni dogo au kubwa, ndio maana mzee leo kaja na mbinu nyingi, twendage gorofani. Sasa kuja kwenye eneo hili kuiondoa akili ya mtu kama Mwasanga, alianzisha akitafuta kituo cha afya, Utafuta greda la kuja kumuondoa huyu. Ndio aondoe hiyo. Sasa akiipanda kichwani apeleke kwa wananchi, hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo nadhani sisi kama halmashauri, mkuu wa wilaya, turudi kupanga mipango upya ya kufanya hilo jambo lifanye nini? Lifanyike. Na udongo wa huku ghorofa inafanya nini? Sasa ghorofa sio lazima ziwe ghorofa sita. Yaani naweza nikaweka ya chini nikaweka kwa juu akasema huku ndo theater, hapa tutafanya hiki. Kwa hiyo tuchukue wazo lao tuende nalo likawe kwenye vikao. Ikuwo oye! Yaani sitaki kuharibia akili yenu ya kituo cha nini? Nadhani hata nyie mlikuwa mnajua hiki kituo cha afya, sio? Ila kilichokuja kutusumbua kituo cha afya kiita hivyo, kiwe na maabara, kiwe na theater, kiwe na vitu kadhaa. Ikaonekana yale majengo hayapo. Kwa hiyo ndio yale tunayotafuta. Afisa mipango, usiondoe wazo la diwani ambaye atamaliza saa 6 usiku. Atamaliza wazo hilo, ila akiamka wananchi nao wakitaka kituo cha nini? Asanteni sana wanaikuwa, nataka kuweka sawa hilo.
Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kabisa na Makete. Na maana ya barabara kufunguliwa ni nini? Barabara ikifunguliwa maana yake uchumi. Sisi huku ni wakulima, ni wachapakazi. Sisi tunahitaji tu miundombinu ili hela ziweze kuja. Nashukuru sana kwamba mmeshukuru hata kwa hii barabara ambayo inatoka Makete Ikuwo. Hii milima yetu ya Ikuwo imeweza kuchukuliwa na TANROADS. Ni hatua kubwa sana ambayo serikali imefanya. Nimepita leo, kuna sehemu nilikuwa nimesimama, akaniambia katibu tawala, hapa ilikuwa gari ikifika inadumbukia, lakini wameweka nini sijui silabu Akanambia hii barabara, maana mimi sasa napokea historia kwa sababu ni mgeni, ilikuwa ina hali mbaya, lakini imerekebishwa. Hiyo ndio serikali inavyofanya kazi, hatua kwa hatua. Na nimefurahi kwamba kata hii mnakiri wenyewe kwamba kila kijiji kimeguswa angalau kwa kitu ambacho kimefanyika, hata japo ni kidogo. Lakini mimi sisemi ni kidogo kwa sababu naona kwamba na nyinyi mnalo jambo la kusema kwamba katika miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan kazi imefanyika. Na sisi tunaweza kusema kabisa kwamba tukiendelea kuiamini serikali inaweza kufanya mambo makubwa zaidi kwa wakati mwingine unaofanyaje unaokuja. Hapa mmeomba kituo cha afya, nimeona mmesema kuna maeneo umeme haujafika, mmesema maji hayatoshi. Hivyo ni vitu ambavyo ndo mnanieleza mimi mkuu wa wilaya, ili mimi navichukua navipeleka huko juu ili viweze kufanyiwa kazi. Lakini mmeongea kwamba Mheshimiwa Rais amemwaga ngano mwemwere mwemwere, tunamdai jamani?
Hamna.
Ngano ni gharama. Afisa kilimo yuko hapa, tumeambatana, hajaja leo, lakini wote mnafahamu kwamba tungeambiwa tuzinunue zile ngano ni gharama kubwa sana, lakini mmeletewa bure wana Makete. Mungu atupe nini? Lakini kwenye kilimo hicho hicho kumekuwa kuna ruzuku ya mbolea, ndio hivyo jamani? Mwaka 2021 wakulima walikuwa wanalia nchi nzima, bei za mbolea zimekuwa kubwa, bei za mbolea zimekuwa kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais tarehe 8 mwezi wa 8 2022 pale Mbeya kwenye 8/8 alitangaza ruzuku ya kwenye mbolea, na ruzuku hiyo tunaipata tuipati ndugu zangu?
Tunapata.
Na imeleta unafuu haijaleta unafuu?
Imeleta.
Imeleta unafuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hapa kwenye kata hii siwezi kuwa na maneno mengi. Mimi nataka niwaambie yale ambayo hayajakamilika tunaenda kuyafanya, kwa sababu ndiyo kazi ya serikali. Na pia swala la kuhakikisha kwamba barabara inafika Mbeya, mmeshaona kwamba wakandarasi wamepatikana, kazi inaendelea. Tunachojitahidi ni kuwasimamia kwenye kipindi hichi cha kiangazi, basi kazi isogee, kimbie kimbie,